Hebu tujenge mazoea ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimalize kipengele kimoja. Mtume Muhammad anasema man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun, mtu ambaye siku zake mbili zimelingana, jana na leo, hakuzidi chochote, asema huyo amepunjika sana.
Sallallahu.
Jana kwenye akaunti yako ya thawabu huna lolote uliloliingiza, na vile vile vya jana leo ndio vile vile. Asema huyu kapunjika, atakwenda hali ya kuwa ni mufilisi, amefilisika. Na hata mambo ya kidunia, kama jana ndio hivyo hivyo na leo ndio hivyo hivyo, pia umepunjika. Kama hukufanya jambo la kuingiza pesa, pia umepunjika. Akaendelea mbele kidogo, waman naqasa yaumuhu an amsihi fahuwa majnun, na yule ambaye imepungua siku yake ya leo kuepukana siku ya jana, yaani leo ndio kazidi kupungua kuliko jana, huu ndio ni mwendawazimu kabisa. Yaani afadhali ya jana kidogo ulifanya fanya kajambo ka kuingiza thawabu, lakini leo ndio kabisa. Kwa ndugu zangu, kwa hadithi hii inatuonyesha kwamba hebu tubadilike, usiwe kila siku uko vile vile. Yaani wewe, kuna watu hawatakubali mtu kwenye ujana amekwenda nao mpaka aitwa babu, anavaa kapensi sasa hiyo au kavaa kapelo mpaka siku mpaka mfano wake ndio huo. Kwa hiyo haya mambo ndugu zangu, twendeni tukabadilike. Kuna mambo tukubali kubadilika, wote tumepiga ngoma humu. Naam. Tumepiga ngoma, lakini naambia wenzangu tubadilike, usiende na jambo moja. Allahu akbar kabisa. Kwa sababu kwanza lazima upime, uangalie kweli ulikotoka na huku na ukwenda. Mtume Muhammad anasema ya kwamba mwanadamu atakiwa lazima na hofu mbili. Hofu ya kwanza ni ile ambayo fi yaumin qad madha, katika masiku yale yaliyopita, la yadri mallahu qadhin fihi, yeye hajui kwenye masiku yale Mwenyezi Mungu amemhukumuje kule kwenye ujana. Lazima kila wakati uwe na hofu ya hilo, maana ujana wote tunaufahamu, ukifa pale oh, una kazi. Sasa kila wakati kama umevuka pale, huo unafikiria, una mawazo, je, kwenye ujana vipi? Mungu amekuacha kwa amekusamehe? Lakini afahamu vile vile, awe na wasiwasi nyingine. Hofu ya pili katika siku zinazokuja, awe anahofia kwamba mallahu la yadri, hajui mallahu swaniun alayhi, hajui Mwenyezi Mungu atafanyaje, utakufaje? Yaani kila wakati uwe na hofu hizo mbili, huku ulikotoka uwe una hofu kwamba yale kweli yale, si unajua, bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ni shahidi yale aliyofanya. Lakini vile vile awe na hofu na kule atamalizaje. Kwa ndugu zangu, huo ndio usia wangu mimi kwa leo. Hapa si mahali pangu pa kusema, Sheikh Suhaib utanisamehe bana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.
Hello.